Akandwanaho ndiyo jina pekee linalotajwa visiwani Zanzibar na Tanzania bara. Akandwanaho ndilo jina lililopeleka huzuni upande wa Msimbazi. Akandwanaho ndiyo jina pekee lililopeleka ubingwa katika kikosi cha Mlandege Football Club. Kila mtalii aliyekuja Zanzibar alikuwa na hamu ya kula chapati za maji na kukanda kwa sababu ya uwezo wa kijana Akandwanaho kuyageuza maji na unga wa ngano kuwa chapati tamu zenye ladha peponi. Siku zote hapa Zanzibar watalii wanaishi kwa tabasamu maridhawa kwa sababu ya ufundi mkubwa uliopo kwenye mikono ya Akandwanaho kwenye kugeuza unga wa ngano kuwa mithili ya medali shingoni. Kule bara jina lake Akandwanaho limeandikwa sana kwenye vibao vya almasi kwa sababu uwezo wake wa kuyageuza maji na unga kuwa chapati ya maajabu na zaidi kumgeuza Mlandege kuwa Mla Simba. Kwa sasa kule bara hadithi za vijiweni ni kuhusu Akandwanaho. Ilikuwaje akaweza kugeuza chapati kuwa goli maridhawa mbele ya kaka Ayubu Lakred? Hakika vikombe, birika na kahawa yenyewe vimefurahi sana kusikia hadithi nzuri ya binadamu ambaye mikono yake iligeuza Msimbazi nzima kuwa chapati mbaya. Enyi watu wa bara na visiwani, nawaambieni kazi zote zinazohusu kugeuza unga wa ngano kuwa matumaini, kwa faraja, kuwa heri, mpeni Akandwanaho. Bila shaka atazifanya vizuri kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuumba akampa mikono na miguu kwa ajili ya kazi hiyo, lakini alimpa pia akili ili chombo muhimu cha kugeuza kila rangi nyekundu kuwa chapati nyembamba, kuwa moyo wa manasonono. Ni hayo tu machache ndugu zangu, imeandaliwa na Omarrkombo na kuleta kwenu na Presenter G. Hapa ni Tanfootball TV, kituo bora cha kupata yale yaliyo bora ya kimichezo, yale yanayohusu update zote za kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kikubwa we subscribe, like and share ili uwe wa kwanza kupata update zote za kimichezo zinazojiri ndani ya soka la Tanzania. Kumbuka tunaelekea macho na masikio kwenye mashindano ya kimataifa African Cup of Nations AFCON 2023 ambazo zinafanyika Ivory Coast mwaka 2024.